Na kwingineko, mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa kwa sasa katika sehemu mbalimbali humu nchini kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha yamechangiwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi, chanzo ikiwa ongezeko la ukataji wa miti kiholela. Pati Mamai Makoha ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika maeneo ya Mlima Elgon.
Akizungumza kwenye hafla ya upanzi wa miti eneo la Cheptais na Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Cheptais Nzovu Kashuro amesema utepetevu miongoni mwa wananchi ndio umechangia pakubwa mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wananchi wameharibu misitu kwa wingi na kupelekea uharibifu wa mali na maafa kuongezeka.
Kuna kitu inaitwa climate change. Hali ya hewa imebadilika, imekuwa vibaya kwa sababu watu wamemaliza misitu. Kwa wale wasome ambao wanaelewa, miti iko na faida kubwa sana. Ile hewa ambayo tunavuruta na inatuweka hai inasafishwa na miti. Internal displaced persons, eh? Mtu uko kwenu na nyumba yako imeenda na maji, na pale mahali wanakaa ni kama serikali imefanya assessment ikaona hata si mahali wanaweza rudi, mpaka watafutiwe mahali kwengine kwa kukaa. Hayo mambo yote yanaletwa na hiyo tunaita climate change, ambayo mvua ikinyesha hainyeshi ile ya utaratibu vile ilikuwa ikinyesha. Mvua inanyesha kwa muda mchache, lakini inanyesha kwa wingi ile ya uharibifu, na ikienda tena ndio imeenda kabisa, hairudi tena kwa muda ambao unafaa, na hata kwa ukulima inakuwa shida, inakuwa sasa uzalishaji wa chakula pia inakuwa ni shida kubwa.
Aidha, Nzovu amewataka wakazi wa Mlima Elgon kukumbatia zoezi la upanzi wa miti hasa baada ya misitu ya eneo hili kuharibiwa kwa uchomaji makaa, kando na kuwataka wakazi wa Chesikaki kutuma maombi ya kujaza nafasi ya naibu chifu wa kata ndogo ya Chesikaki.
Tuko na sehemu kubwa ya kupanda miti. Hii mlima karibu nzima hii miti ilikatwa kwa njia kubwa kabisa. Kwa hivyo tuna jukumu la kuhakikisha tumerudisha hiyo hali. Bungoma kwa jumla, nafikiri tuna jukumu la kuhakikisha tumepanda miti ndio tusaidie nchi yetu, tusaidie hata na kule sehemu ambako labda hali ya upanzi wa miti haiwezi kuwa nzuri sana. Na miti tunapanda aina nyingi ya msituni, kama hii mlima yetu miti yake ni ile miti ya kienyeji kabisa. So wale ambao wanaona wanatosha wanaweza kuwa assistant chief wa Chesikaki, muangalie kwa notice board ya chief.
Baadhi ya viongozi wakiongozwa na kamanda wa kulinda miundombinu ya serikali Richard Mutua na msaidizi wa kamishna Peter Liaulo wakiwasihi wananchi kupanda miti ya matunda ili kusaidia lishe bora.
Sana sana kuna mawe inatoka huko juu. Usipopanda miti ikuwe kubwa, hiyo mawe ikitoka huko juu si inakuja mpaka kwa boma. So make sure kila mahali tumepeleka hiyo ujumbe, tumetoka kwa president, kila mtu apande miti.
Hata matunda ndio muhimu sana, watoto wapate mapera ya kukula kupitia miti, machungwa. So hiyo yote bado ni miti, sio matunda tu. Ukiambiwa panda mti, unaweza panda avocado, upande maembe, panda kitu ambayo itasaidia watoto wakuwe na afya mzuri.
Pia wamesema leo lazima wapande miti na wewe. Asante. Sasa sisi tumefurahi kwa kutukaribisha, tutatembea wote kwa hii safari ya kupanda miti.
Tuko na daraja ile iliwekwa na Mungu huko hapo Kimama Chebiu, lakini pia ilikatika raundi mpaka maji ikaonekana. So mimi nataka niombe kwa sababu nature is not forgiving, wacha tupande miti.
Tuendelee kupanda miti. Hii ni pendekezo la serikali na tuendelee kutia bidii, na tukipanda miti tuitunze.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.